Billadhi kad kana minni fama li hilata ila rajal afrika in afauta wa husni dhanni wa kam min zallat li fil khataya wa anta alayya dhu fadlin wa man idha fakartu fiha nadami alayha ghadatu al-anami wa qira'atu sini ajinu bi zahrati dunya jununa wa aqta tula umri bitamanni walau anni saddaqtu zuhda qallabat li ahliha wahru al-mujani. Alhamdulillahi alladhi fajra al-huda ta'dadan bilhamd fi al-qulubi taraddada adaa bika al-kawnu fa'ishatan mumajjada وفردتنا بجسدك ولا زلت سيدا عليك السلام الله في كل لحظة فقد ماتت الأسماء إلا محمدا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد. أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Actually, today we have a topic that is very broad. Tuna mada muhimu sana ambayo kwa Kiarabu wanasema mujiza al-mabna. Ni mada inakuwa fupi lakini yenye maana ndefu sana. Kabla ya kuwepo sisi kuna umma zilizotangulia. Kuna watu ambao walikuwa kabla yetu. Kuna kaumu Ad na kaumu Thamud. Kaumu Ad ni watu wa Nabii Hud. Hawa waliangamizwa kwa madhambi. Na ndugu zangu, dhambi inauma, dhambi inaumiza. Walipofanya madhambi watu wa kaumu Ad, kabla ya kuja watu wa kaumu Thamud, Mungu aliwafuta katika ulimwengu, katika sura ya dunia, akawaondoa. Baada yake wakaja kaumu Thamud. Kaumu Ad ni watu wa Nabii Hud, kaumu Thamud ni watu wa Nabii Saleh. Sasa leo kwa tukio ambalo tunaenda kulifanya, naomba nizungumzie kaumu Thamud kidogo, watu wa Nabii Saleh. Qur'ani inasema wa ila Thamud akhahum Saleh, na watu wa Thamud tuliwapelekea ndugu yao. Unaweza ukajiuliza, wale watu wa Thamud walikuwa ni makafiri, Saleh alikuwa ni Muislamu, kwa nini Mungu amemuita ni ndugu yao? Undugu uko wa namna tatu. Kuna ikhwatul iman, kuna undugu wa imani, dini moja ambao ndio la ilaha, na neno hili limechukuliwa kwa uzito. Ndiyo maana akasema yeyote ambaye mwisho wa maneno yake ikawa ni la ilaha alafu akafa, anasema mtu huyo anaenda peponi, kwa sababu la ilaha illallah ilichukuliwa uzito mkubwa wa hali ya juu. Ndio maana wanachuoni wanasema unaposema la ilaha, laha rukunani, neno hilo lina nguzo mbili. Nguzo ya kwanza an-nafyu fi qawli la ilaha wal ithbatu fi qawli illa Allah. Nguzo ya kwanza ni kanusho linalopatikana katika neno lenyewe linaloitwa la ilaha. Kile kitendo cha kusema la ilaha maana umekanusha. Na nguzo ya pili al-ithbatu ni kuthibitisha kwamba hakuna Mungu, hawa wengine wote ni feki, lakini unakuja kuthibitisha kwamba ni mmoja.
Na usulubu uliotumika hapa ni usulubu al-qasri, min aqwa al-asalib allati yu'ta biha litamkini al-kalami wa taqriru fi dhihni sami lidafi ma fihi min inkari au shakki. Kinachokusudiwa, hakuna mola pasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja. Alafu kuna undugu, ikhwatul damu, undugu wa damu, baba mmoja mama mmoja, mama mmoja baba mbalimbali. Alafu kuna undugu ikhwatu nasabia, undugu wa kufanana, changia nasaba. Sasa Saleh alikuwa ni ndugu yao kwa sababu ya kuzaliwa. Na wapi alikuwa akiishi Nabii Saleh? Zamani hii miji mnayoiona majina leo ilikuwa haitwi hivyo. Unaona Jordan pamoja na Oman, zote hizi zilikuwa ni nchi moja, ilikuwa inaitwa Tabuk. Alafu ukichukua Saudi Arabia ile yote au Saudia ilikuwa inaitwa Hijaz. Kwa katikati ya Tabuk, na Mtume kapigana vita hivi vya Tabuk. Kwa katikati ya Tabuk na Hijazi kulikuwa mji unaitwa Hijri. Hapo ndipo alipoishi Nabii Saleh na watu wake. Kwa Saleh akiwa ametoka katika familia isiyotarajiwa, ndiyo kawaida ya manabii. Manabii wote wa Allah wametoka katika familia ambayo watu hawakutarajia. Na ndio maana Mtume Muhammad alikuwa anawapenda maskini sana. Mtume alikuwa ukitaka kumuudhi wakasirishe wa maskini, mpaka aliwahi kutoa kauli ya kuwafariji maskini. Anasema, Allahumma ahyini miskina wa amitni miskina wahshurni fi zumratul masakina, Mwenyezi Mungu nipe uhai nikiwa maskini, na unajalia nikifa nikiwa maskini, na unifufue siku ya kiyama nikiwa maskini. Mtume alikuwa anawafariji maskini, aliwapenda masikini na akawa anawafariji sana. Na Nabii Saleh alitoka katika familia ambayo haitamuliki, lakini Allah akamchagua. Sasa siku hiyo watu pale wanakunywa pombe, pombe imekithiri, na ulevi wa pombe ndugu zangu ni ulevi mbaya. Na huu mji ni mji wa Kiislamu, lakini unaonekana kuwa na baa, na baa hizi kama ni mji ambao Waislamu ndio wengi, manake baa hizi wanaoenda kunywa ni Waislamu. Haya maneno ukisema watu wanakasirika, lakini pombe ni dhambi mbaya. Ukifa hali ya kuwa hujafanya toba, wewe ni mlevi motoni. Pombe inaghilibu akili, yani akili inaharibika. Na ndio maana utaona mtu anakuambia mbona wakati wa Mtume ilikuwa ruksa kunywa, kwamba wala takarabu salatu antum sukara, msikurubie sala hali ya kuwa mmelewa mpaka myajue myafahamu yale mnayoyaendea. Ni kweli, lakini aya hii haifanyi kazi tena, haina nguvu. Na sababu yake ni kwamba Abdullah bin Mas'ud anahadithia siku moja msikitini kuna mtu mmoja na yeye akaingia kwenye hii fitna. So walikuwa wanakunywa, wanajua ni ruksa. Ikifika saa 2 usiku wanasema tupumzike, kwa sababu tukishasali isha tutaendelea. Isha mpaka asubuhi ni parefu sana, pombe zitakuwa zimeisha, tutasali. Imamu na yeye akaingia kwenye mtihani huu, akakunguta vitu vya maana. Asubuhi vitu vikakataa kutoka. Imamu anaenda kuwasalisha watu, wanapepesuka. Alipofika msikitini akawasalisha rakaa 4 sala ya asubuhi badala ya 2. Abdullah Masudi alikuwa humo ndani. Alafu alipotoa salamu akawauliza, niwaongeze zingine? Akamwambia, la zada Allahu min amthalik, Mwenyezi Mungu asituongeze watu mfano wako wewe. Umetusalisha rakaa 4 badala ya 2, unatuambia utuongeze zingine ziwe ngapi? Akaenda kwa Mtume akamkosa, akaenda kwa Sayyidina Umar akamuhadithia. Sayyidina Umar akanyanyua mikono akasema, Allahumma anzil alaina fil khamri bayanan shafia, Mwenyezi Mungu shusha juu yetu aya za wazi za kuja kuharamisha pombe. Zikashuka aya katika sura Maida kwamba pombe sasa imekuwa ni haramu.
Sasa mji huu wa Hijri ulikuwa na walevi wengi mno. Saleh muda wake wa kuwa unabii ukawa umetimia, akawa anapanda kwenye jukwaa na wahutubia watu kama anavyowahutubia nyinyi. Anaambia Qur'ani inasema budullaha ma lakum min ilahi ghayruhu huwa anshaakum min al-ardi wastamarakum fiha fastaghfiruhu thumma tubu ilayhi. Anawaambia jamani, muabuduni Mola wenu aliyekuumbeni nyinyi kutokana na ardhi na juu ya ardhi akakuwekeni. Fastaghfiruhu, muombeni Mola wenu msamaha, thumma tubu ilayhi, na kwake mrejee, kwake mtubie. Sasa wale watu wanamtazama, ni mtoto wamezaliwa, wengine wanamuona ni kijana, wanamjua. Hakuna dharau mbaya kama mtu aliyeshuhudia kuzaliwa kwako. Mtu ambaye wakati unazaliwa mama anaambiwa sukuma, yeye ni miongoni mwa watu wale, ukipita utasikia, ukimuona pale utajua ni baba wa maana kazaliwa, namuona yule, nimemuona vizuri, namjua kila kitu. Mama, maumbile yanabadilikaga kadiri umri unaenda, vitu vinakuwa na vyenyewe, sio? Mnanielewa? Wewe kama ulikuwa unajua ni vya zamani, sio vya sasa. Kwani mmeelewaje? Mbona mnacheka sana? Msije kuwa mmenielewa tofauti. Na hapa ndio imekuja hoja ya Mtume Muhammad kwamba tunakataa kuzalishwa na mkunga. Wakati anazaliwa Mtume hakukuwa mkunga. Kama mtu atasema wakati Mama Amina kwa sababu mpaka wanawachuoni wanasema lile tumbo la Mama Amina wanasema ashrafu butuni ummahati, ndiyo tumbo bora kuliko matumbo ya wanawake wote, liannaha takawanat fiha ashrafu bawat ala litlaqi wa huwa dhatu sayyidina Muhammad. Kwa sababu ndani tumbo la Mama Amina ndiyo ameandaliwa Mtume, imefanyika kitu inayoitwa characteristic body, yani maandalizi ya Mtume mpaka kuzaliwa yamefanyika ndani ya tumbo la Mama Amina. Na kuna kanuni inatuambia kullu shay'in yuntasabu bi sayyidina Muhammad fahuwa musharraf, chochote ambacho utakinasibisha na Mtume na chenyewe kinakuwa kitukufu. Al-Imam Sha'rawi anasema innal a'mala tushrafu bi sharafi al-amakin kama tushrafu bi sharafu zaman, hakika matendo yote huwa yanapata ubora kulingana kutokana na wakati kama ambavyo yanavyoweza kupata ubora kulingana na eneo. Tumbo la Mama Amina limepata ubora kwa sababu lilibeba kitukufu. Ni nani atakuwa mkunga wa kuzaliwa Mtume? Mtume hakuwa na mkunga, wala hakuna hoja hapo, hakuwa na mkunga wa kumzalisha. Nani atamzalisha Mtume Muhammad? Kwamba Mama Amina anasukuma, mkunga anasema sukuma? Hapana. Wa utiyat ummuhu fil manami faqila laha innaki kad hamalti bi sayyidil alamina wa khairil bariya. Hiyo inatosha. Sasa Salehe anawaambia muabuduni, wanamdharau. Wewe Saleh umezaliwa tunakuona, wewe tunakujua, wewe hivi, wakaanza kumdharau. Katika lile kundi alikuwepo mtu hatari sana, lakini huyu ni kafiri kuliko hata Firauni. Alikuwa anaitwa Kidar bin Salif. Qur'ani imemtaja kwa kinaya, wa kana fil madinati tis'atu rahtu yufsiduna fil ardi wa la yuslihun qalu taqassamu billah lanubayyitana alayhi thumma lanaqulanna liwayma, mpaka kule wamakaru makrahu wamakarna makrahum la yash'urun fanzur kaifa kana aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in. Qur'ani imewataja hawa vijana walikuwa tisa. Mudabbir al-amalia ambaye alikuwa ndio kiongozi wa yale matendo, anawaongoza wale vijana, alikuwa anaitwa Kidar bin Salif. Kwa lugha sasa tunaweza kusema panyarodi. Yaani katika ule mji wa Hijri kulikuwa panyarodi, wakisema tunabaka wanabaka, tunaua wanaua, tunachinja wanachinja, tunanyonga wananyonga. Hawa panyarodi kiongozi wao alikuwa ndio huyu Kidar bin Salif. Akanyosha mkono katika mkutano wa Nabii Saleh, akamwambia Kidar, wewe umesema hapa kwamba wewe ni nabii na wewe tunakujua, tunamjua baba yako, tunamjua babu yako, tunaijua nasabu yako, tumesoma habari za manabii waliotangulia, hawana kama hayo. Tunachotaka sisi kwako, ili tuthibitishe na tuamini kwamba wewe ni mtume wa Allah, tufanyie muujiza mmoja tu, tufanyie muujiza mmoja tu. Lakini muujiza utakaotufanyia sio unaotaka wewe. Muujiza utakaotufanyia ni muujiza tunaotaka sisi. Sisi ndio tukwambie Saleh, tunataka ufanye 1, 2, 3, wewe na huyo Mola wako.
Maana hawa walikuwa wamuamini Mwenyezi Mungu. Kwa wewe na huyo Mungu wako mfanye, mkifanya tutawaamini. Saleh akawauliza, ikiwa Mola wangu atafanya, maana mimi sina uwezo wa kufanya. Naomba muwadhibiti watoto kidogo. Mkumbuke hapa wanashuti, naomba kidogo muwadhibiti watoto. Wazazi wao wako wapi? Ona kipara chake. Nitakuombea dua mama yako azae mtoto mwingine. Tuseme la ilaha illallah. Tuseme la, ni watoto wetu wote, washikeni, mtu wote ni watoto wetu. Tuseme la ilaha illallah. Tuseme tena la ilaha illallah. Nimeishia wapi? Majini haya jamani, majini hata mashehe yanatuchukua wallahi hatari. Naomba mnisikilize vizuri, nina maana kubwa sana kuleta kisa hichi. Kwa hiyo huyu Nabii Saleh wanamwambia tunachokitaka sisi ndio utakifanya, usitufanyie muujiza ambao wewe unautaka. Tunataka ufanye muujiza ambao sisi tunataka. Muujiza ambao sisi tunataka ndio tunataka wewe ufanye. Saleh akanyanyua mikono kwa Allah akamwambia, ya Rab, ya Rab. Baadhi ya riwaya za historia nasema alisali raka mbili, na hii ni kanuni ya mitume na hata maswahaba. Mwangalia hata Khubayb ibn Adi alipokuwa na uwawa Maka, wamemkamata wanataka kumuua, akanyanyua mikono akawaambia, naombeni muda nisali raka mbili. Wale makafiri wakamwambia, sali hata raka 100, ukimaliza tunakuua. Khubayb akajitenga pembeni akasali raka mbili. Pale mwisho kwenye sijda akasema, Allahumma la ara ahadan yuballigh rasulaka minni salama, Allahumma balligh rasulaka minni salama. Mwenyezi Mungu, na uwawa mtume wako ana habari. Akiwa Maka, mtume yuko Madina. Hii message wafikie wale watu ambao wanadharau dua kwamba huwezi kumsomea dua wewe eti mtu ana maradhi Marekani, wewe ukiwa hapo huwezi kumsomea dua. Nani amekwambia? Kwani si ndio tunatibu? Anayetibu ni Allah. Hata ukiwa Kigoma unaumwa, kwa nini tunasali salati jeneza ya ghaib? Kwa nini tunasali salati jeneza ya ghaib? Kwa nini? Na inakubalika kisheria, kwa sababu aliyetuumba ndio kaamrisha. Tena zama alipokufa Ibn Najashi ndio imeanza kutumika salati jeneza. Ibn Najashi anakufa, Jibril anakuja anamwambia Mtume, rafiki yako amekufa, hayuko duniani. Mungu anakuruhusu msalie sala ya jeneza huko huko aliko, na Mungu ameidhalilisha ardhi, sema unachotaka juu ya ardhi itakuwa. Mtume akaididimiza ardhi. Sijui mnanielewa nyie? Unajua watu hawamjui Mtume Muhammad. Akaididimiza ardhi Ethiopia na Madina, ikawa Mtume anamsalia Ibn Najashi sala ya jeneza ya ghaibu, analiona jeneza. Kwa sala akaenda pembeni akasali raka mbili, lakini kabla ya kusali aliwaambia, mnataka muujiza gani? Kwa sababu ya kwangu mmeikataa, mnataka muujiza gani? Wakamwambia, nuridu an yakhruja min hadha aljabal nar, tunataka utoe ngamia kwenye ule mlima. Kwa nini hakuomba muujiza mwingine, aliomba ngamia? Hapa ndio nataka nitoe darasa, semeni inshallah. Kwa nini aliomba ngamia? Waislamu lau wangejua fadhila, utukufu, rehma na ponyo iliyowekwa kwa yule mnyama, hakuna Muislamu ambaye angekosa kufuga ngamia. Waangalieni Wasomali, hakunaga Msomali maskini, wachache sana kwenye 100 utawakuta wawili. Msomali hata atoke huko aliko akija hapa mjini, jambo la kwanza atafungua duka, jambo la pili atanunua eneo kubwa. Mtashangaa kwa nini ananunua eneo kubwa. Jambo la tatu mtaona anaanza kuleta ngamia mmoja mmoja anafuga. Wale wanyama Mungu amewapa baraka, na ndio maana wamepata bahati ya kutajwa ndani ya Qur'ani kwa muujiza. Isome Qur'ani. Watu wengi mnasoma Qur'ani kama kasuku, tabati yada abila. Hamsomi Qur'ani kwa kuifanyia research. Isome Qur'ani uifanyie research. Zipo aya Mungu anakutaka ufanye research, mojawapo ni hii aya, Allah anamzungumzia ngamia, afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat. Afala, bas, je, mmeona namna tulivyomuumba ngamia? Afala yandhuruna ila al-ibili, alafu wa ila al-samai, alafu wa ila al-jibali, alafu wa ila al-ardi. Vimetajwa vitu vinne. Kwanza imetajwa ngamia, zikatajwa mbingu, ikatajwa milima, alafu ikatajwa ardhi. Vyote hivi vimekusanywa katika aya moja. Allah anasema, je, mmeona namna tulivyomuumba ngamia? Kwa kuwa hapa mwanzo kuna swali, Allah anatutaka tufanye research juu ya mnyama ngamia, kwa maana physical and spiritual. Ngamia tukienda kufanya research tunatakiwa tufanye physical and spiritual. Physical tunatakiwa tufanye si physical kwa maana ya kawaida, tunamla ili tushibe, si ndio? Tunamla ngamia si nyama, tunamla ili tushibe. Lakini je, ngamia ana madini ya aina gani? Ile nyama yake tukuila. Lakini je, ngamia ana nini sasa spiritual, kwa maana ya roho? Kwa maana ya roho ngamia ana nini? Ndio utaona wakati mtume anatoka Maka anaenda Madina, wakati mtume anatoka Maka anaenda, alipokelewa pale Kuba, ukawa unatakiwa ujengwe msikiti pale. Kila mtu akawa anatoa kiwanja, kila mtu anatamani msikiti ujengwe kwenye kiwanja chake. Lakini mtume akawaambia, mnamuona huyu ngamia wangu? Ndio, pale atakapoenda kukaa huyu ngamia ndipo atakapojengwa msikiti. Kumbuka wakati mtume anaingia Madina kulikuwa makabila matatu makubwa ya Kiyahudi wachawi kufuru. Walikuwepo Banu Quraidha, Banu Nadhir na Banu Qainuqa. Rejea katika Surat al-Baqara, Allah anasema walamma jaahum kitabun min indillah musaddiqu lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru falamma jaahum ma arafu kafaru bih fala'natullahi ala al-kafir. Aya hizi Allah anayashangaa haya makabila matatu yalivyokuwa yanamzodoa Mtume Muhammad. Hasa Mtume anaingia Madina, hawa wana mtu anaitwa Labidi ibn al-Asam. Huyu ndiye alikuwa kiongozi wa wachawi wa Kiyahudi, yeye pamoja na dada yake. Mtume anawaambia subirini atakapokaa ngamia, pale atakapokaa ngamia ndiyo mtajenga msikiti. Mungu amempa ibra ngamia. Ngamia hawezi kusimama sehemu ambayo kuna ushirikina wa kichawi. Hata sasa hivi umlete umwambie ngamia atoke kule atembee, nyumba ambayo ndani kuna muangaji au kuna mchawi, ngamia asimame hata hapa nje, na mkimlazimisha kukata, piga mabuti mpaka mtatafutana. Hivyo ndivyo Mungu alivyomuumba. Sasa utajua ibra ya mtume ilikuwa ni nini. Mwacheni pale atakapokaa ngamia ndipo mtajenga msikiti, msimlazimishe. Ikawa wale wengine wanamvuta ngamia, wanataka kama kumlazimisha akae, lakini wanashindwa, mwacheni. Lakini nenda kule, watu wakienda kuhiji, mnyama anayechinjwa zaidi ni mnyama gani? Ni ngamia. Kwa nini hawakuweka ng'ombe? Kwani ng'ombe sio mnyama? Hija ni kitu kikubwa, hija ni nguzo miongoni mwa nguzo. Ngamia akatumika. Lakini Allah anasema, je, mnaona tulivyomuumba ngamia? Alafu akaja, mnaona tulivyoumba mbingu? Kwa nini imeanza ngamia hivi vingine vikafuata? Wafasiri wa Qur'ani wa balagha wanasema wa fi taqdimi wa ta'khir tujadu fihi aghradu albalaghiyya, ambayo ni ihtimamu sha'nu almuqaddam. Unapoona katika aya moja yamefuatana maneno, jua lile lililotangulizwa limepewa maana kubwa katika hiyo haya kuliko zilizocheleweshwa. Kwa hoja hiyo, hapa ngamia amepewa maana kubwa. Maana yenyewe ni wewe Muislamu utafakari, ngamia ni mnyama wa namna gani? Ngamia ni mnyama anaweza akanywa maji leo na asinywe maji tena mpaka baada ya miezi 6. Ndani ya tumbo lake Mungu amemwekea mfuko wa kuhifadhi maji na chakula. Ngamia akinywa maji leo hapa, akila chakula, anaweza akakaa miezi 6 asinywe maji tena wala asile chakula. Ngamia unavyoona kwato ni tofauti na ng'ombe na mbuzi. Ngamia ana kwato aina mbili na zinafanya kazi kulingana na mazingira. Ngamia akiingia jangwani kwenye mchanga mkali ambao unaunguza, na mchanga mzito wa jangwani, huwa kwenye kwato zake vinatoka vinyolewa haraka na kutengeneza kwato laini zinazoendana na nini? Na mchanga. Ngamia akija hapa akatembea ndani ya muda mfupi, zile kwato za kule jangwani zitanyauka zenyewe kwa muda mfupi, atapatwa kwato ngumu na ataweza kusurvive. Ngamia ana tabia zinazofanana na binadamu, hafanyi tendo la ndoa akiwa anaonekana na mwanadamu. Yaani ngamia alivyo, hamuingilii ngamia mwenzake kama kuna mwanadamu anaona. Ngamia ana haya, mwangalie hata anavyotembea, ni mnyama anayeongoza kwa kuringa. Ndio maana mwanamke akiwa mrefu alafu akiwa anatembea kwa madaha, anaambiwa anatembea kama ngamia. Mashallah, kuna wanawake wamejaliwa wakiwa mbele ya waume zao utafikiri ngamia mzee. Mwanamke anatembea anajiachia. Lakini kuna wengine hata kutembea mbele za waume zao hawajui, utafikiri mgambo wa manispaa, mguu pande, mguu sawa. Mwanamke ukiwa mbele ya mume lazima ujiachie, uregee. Na kama mko wawili ndani, usivai mabaibui, yatupe pembeni. Vaa tight ili umtight sawa sawa. Hata kama umezeeka, vaa tight za wazee zipo. Useme la ilaha illallah. Ninapokuja hapa kueleza mnyama ngamia, sifa zake ni nyingi. Ngamia ni mnyama ambaye ana haya, ana aibu, na ikitokea umeamua sasa ujifiche ili umuone akiwa anafanya mapenzi, fanya yote asikuone. Ni mnyama ambaye hafuti na kupoteza kumbukumbu haraka. Akakuona, ikapita miaka miwili, ukapita karibu yake na akajua ulimuona wakati anafanya tendo la ndoa, lazima atakujeruhi kwa kukupiga mguu wake. Ule mguu wa ngamia akikusukuma mara moja hivi ni sawa na kuangukiwa na tani 5. Hawa hamjawahi kumuona huko? Wangapi wamemuona ngamia live? Wanyoshe mkono. Tumemchinja sisi Lindi juzi. Wangapi walikuwepo Lindi? Walokuja Lindi dua tulikuwa tunafanya ntamu, walokuja Lindi ni wangapi? Wewe ulikuja mama, usilimuona ngamia? Sasa yule ni mtoto. Yule wa Lindi alikuwa mtoto mwenyewe anafika hapa. Ule mguu akifanya na wewe ha, inna lillahi akhira. Tuseme la ilaha illallah. Nakwambia kwa nini hawa waliomba ngamia? Kwa nini hawa watu wa Thamudu waliomba kwanza ili wathibitishe kwamba Nabii Swaleh ni nabii? Kwa nini waliomba ngamia? Alafu nitakwambia kwa nini sisi tunatoa mafuta ya ngamia. Mtume Muhammad katika hadithi sahihi, tena iangalie hata katika Bukhari na hata katika Muslim imeelezwa, Mtume anasema jilazimisheni kula nyama ya ngamia na kunywa mkojo wake, hiyo ni dawa. Yaani ngamia ndio mnyama akikojoa ule mkojo hutaki kwenda bure, kinga mkojo, kunywa kama maji. Ukipata mkojo wa ngamia, kwato za ngamia, manyoya ya ngamia, mafuta ya ngamia na maziwa kidogo ya ngamia, alafu ukachukua msaka uchawi, alafu ukachukua mwingajini ukachanganya kwa mtu aliyepata stroke ya kurogwa, hata kama ni ya miaka 200, hautampaka mara 4 kwa idhini ya Mungu atasimama. Takbir! Huyo ndio mnyama ngamia. Lakini unadhani huku utavipata wapi hivyo vitu? Kwato za ngamia utazipata wapi? Nyama ya ngamia utaipata wapi? Wapi utapata? Huwezi kupata. Ili upate mafuta ngamia lazima achinjwe ngamia, au nakosea? Mafuta ya ngamia yanakaa pale kwenye nundu, lile nundu la ngamia unaloliona ndio panapokaa mafuta ya ngamia. Ni mnyama ambaye Mwenyezi Mungu amemuelezea maelekezo. Lakini mafuta ya ngamia, moja ya maajabu yake kwa wakina mama wanaotafuta urembo. Naona wanawake wengi hapa mnalazimisha nywele zenu ziwe kama za wazungu, mnaweka dawa afu mnakuwa mnatikisa tikisa vichwa. Habari, you know, wewe nywele zako ni kipilipili, vumilia tu. Sasa nawapa dawa, semeni inshallah. Kama unataka nywele zako ziwe nyeusi na ziwe nene, wakati ule nimefuga ndevu ningewapa mfano kwenye ndevu zangu. Sasa hivi nimetoa. Niliwahi kufuga ndevu zikafika hapa. Ndevu moja nene namna hii. Mpaka wanaume wenzangu wananiambia, Sheikh, watu wa kupenda sunna wananiambia, Sheikh, tuelekeze sunna yako, mbona imetuambia mafuta ya ngamia. Mafuta ya ngamia chukua asubuhi, chemsha maji ya vuguvugu, Ziloweke nywele zako, zisafishe kwa maji kwanza vuguvugu, kisha chukua mafuta ngamia, kuwa unasugua kama mtu anayesokota rasta. Sugua kama mtu anayesokota rasta, ziache hivyo, kaa dakika 40, kisha osha kwa maji ya vuguvugu. Ukifanya hivyo siku 7, nywele yako itakuwa kubwa yenye afya, alafu inakuwa nyeusi ti. Nyie mmekazana, nipake dawa, nipake na hapa na hapa na hapa, mtaungua vichwa. Huko kuna zile dawa za kuweka bati kichwani, afu unawekwa na moto, unakuta mtu ameungua. Inna lillahi. Tumieni mafuta ya ngamia, semeni inshallah. Hiyo haya ni mafuta ya nini? Lakini mafuta ya ngamia kwenye anga za uchawi ndiyo balaa. Kwa mtu anayetaka kubatilisha uchawi ambao umemsumbua kwa miaka nenda rudi, kwa mtu ambaye anataka kubadilisha uchawi ulioko juu ya mwili, amka asubuhi, chukua mafuta ya ngamia, jipakae mwili mzima. Jioni jipakae mwili mzima mafuta ya ngamia. Fanya hivyo kwa muda wa siku 7, utakuja kuniambia. Nimalizie pale Arusha. Arusha, nikisema Arusha si mnapajua? Wengine hata mtembea Chigugu, Masasi, Masasi, Nganda, hapo hapo anarudi tena Chigugu. Allah anasema siru fil ardi fandhuru kaifa kana aqibatun, tembeeni katika ardhi na msitembee tu, mwe mnaangalia. Kutembea ni kusoma. Wewe unakaa Tanzania, hata Dar es Salaam hujawahi kufika huko tu, Chigugu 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 Chigugu. Toka siku moja changanyikiwa, amka asubuhi, panda basi, nitajua huko mbele, kula na kulala nitajua huko. Wewe unakaa hapa miaka nenda rudi, hata siku na watu Dar es Salaam hapa juu hapo. Mimi unavyoniona Kinshasa nimekaa. Siona mpaka nimekaa. Wewe unakuaje tu kwenu alafu mji maarufu unashindwa kufika? Dodoma upa juu. Mwingine hata Masasi akifika hapo anamshika, wanamshika. Wanakuwa wanamshika. Urudi kwanza. La ilaha illa Allah. Yupo kijana mmoja tulimtoa kijijini akaletwa pale, sitaki kutaja kijiji gani. Sasa amefika pale ndani kule chooni kuna zile sabuni za shower gel. Zile shower gel simezijua? Ni sabuni za kuoga. Siku hizi watu watumia hata sabuni za kupaka. Ndio maana mnaona tunakufa mapema, wazungu wanatuletea vitu vya hatari hatari. Zile sabuni ni kidogo tu pia povu lake utakimbia. Zinaitwa shower gel. Yule kijana akajua ni juice. Ndio nawaambia, akajua ni juice, akaanza kufungua na kunywa. Aliharisha kama kiboko. Kwa sababu ya kutokufanya nini? Ukimpa juice anakuambia hii ni tobo. Sio tobo, wewe kunywa hii juice. Ndio maana unakuta sisi watu ambao tumezaliwa vijijini huwa tunachekwa na watu wa mjini kwamba jogoo wa shamba wiki. Hasa wanawake wetu hao wa vijijini wakiolewa kwenda mjini wanabadilika kwa haraka. Nasema uongo? Atakuwa mshamba mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa sita na ameshajua kuvaa kimini. Mume anamwambia acha kuvaa kimini, niache, niache. Tena niache, tena nitue. Inna lillahi. Mafuta ya ngamia kwa uwezo wa Mungu, semeni inshallah. Semeni tena inshallah. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakuwa nayo mafuta ya ngamia siku ya Jumapili chupa 80. Na katika hizo chupa 80 tayari zina oda ya chupa 30. Wakati natoa kitembo muti watu walidhani na uongo. Kuna watu wengi wamekosa kitembo muti. Mafuta ya ngamia ndiyo dawa ya mwisho nitakayoitoa hapa kwenu. Hakutakuwa na dawa nyingine zaidi ya mafuta ya ngamia. Pale Arusha, huyu jamaa, mama mmoja alikuwa na mtoto wake anaumwa kweli kweli. Yule mtoto ana ujauzito umepitiliza muda, muda wake wa kuzaa umepitiliza, walishatembea sana. Yule mama alipokuja kwetu Tukampa mafuta ya ngamia. Na wewe nakwambia mafuta ya ngamia ukiyatumia, ukinywa, haunywi yenyewe, usinywi mafuta yenyewe, lazima ukoroge uji. Lazima ukoroge nini? Mwepesi sana. Kisha unachukua kale yale mafuta yanakuwa yameganda. Mafuta ya ngamia huwa yanaganda. Usiende kuyayusha jikoni. Namna ya kuyayusha, unachemsha maji yachemke. Sawa sawa. Maji yakishachemka, unachukua ile chupa lako unaweka ndani ya nini? Ukishaipua yale maji ya moto unaweka lile nini? Chupa. Mafuta yatayeyuka. Yakiyeyuka, utachukua kile kijiko kikubwa unapima, unaweka ndani ya uji, unakunywa. Ukinywa, pata muda wa kukaa bila kwenda kokote, nusu saa, unasikilizia pale pale. Mafuta ya ngamia yakikutana na tatizo, maji utaita mma, utahisi kama kizunguzungu, si kizunguzungu, kutapika sio kutapika, kulia sio kulia. Huyu binti wakati amechelewa kuzaa, tumempa mafuta ya ngamia. Mafuta ya ngamia anakunywa hata mwanamke mjamzito. Tumempa mafuta ya ngamia, amekunywa, binti anatapatapa, kwa maelezo mamake, maana sisi tulikuwa tupo. Binti anatapatapa mpaka anafika tu anasema naomba niende chooni. Wanampeleka chooni, anajisaidia. Sijui huku mnahitaji vile vitoto wanavyocheza watoto vile gorori, sinazijua gorori tatu. Wewe usijiulize zimeingiaje, uchawi ni sayansi. Pale Uvinza Kigoma kuna mwanamke alijifungua kifaranga cha kuku. Magazeti yaliandika, Millard Ayo aliandika. Yule mwanamke kila akienda hospitali kupimwa anaonekana ana mimba. Siku ya kujifungua akajifungua kifaranga cha kuku. Wewe usijiulize hizi gorori ziliingiaje, ndio maana ukaitwa uchawi. Sasa mafuta ya ngamia yanakomba, yanaondoa. Wanaume, mafuta ya ngamia yana kazi kubwa sana kwenu. Kadiri muda unavyozidi kwenda tutazidi kueleza. Semeni inshallah. Semeni inshallah. Dua tumebakiwa na siku mbili tu. Tumebakiwa na leo, kesho Alhamisi, si ndio? Na Ijumaa. Ijumaa mosi asubuhi ni dua. Atakuja Sheikh Juma.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.